Jina lenye nguvu Yesu,
Jina lenye uzima.
jina lako ni kimbilio Yesu. Haleluya. Hakuna jina lingine kama jina la Yesu. Jina lako ni ngao na tena ni kigao. Ndio maana mwenye haki akilikimbilia yeye huwa salama. Yesu naliita jina lako, nami niwe salama.
Maana kuna mambo ambayo unaweza kupitia, unaangalia ni nani nitapigia simu ili nipate kutatua hili jambo ambalo liko katika maishani mwangu. Lakini unaposikia hii wimbo inasema ya kwamba niliita jina la Bwana na nikawa salama. Maana unapoita jina la Yesu Kristo unakuwa salama katika maishani mwako. Unaliita katika hali ambayo si ya kawaida. Unaweza kuwa kwa hali ambayo si ya kawaida. Mtu ambaye ako karibu na wewe ni Yesu. Maana unapotazama nimpikie mchungaji ako mbali, unaweza kupika ukuta ako mteja. Unaweza kupikia mama yako upate ako mteja. Unaweza kupikia brother yako upate ako mteja. Lakini unapoliita jina la Yesu pahali ulipo, unapoliitanisha, unaita, unamwambia Mungu, niko hapa. Niko hapa, nisaidie, maana siwezi kutoka katika jambo hili. Ama unaweza kupikia mchungaji akupatia himizo, lakini mtu ambaye ako karibu na wewe ni Yesu. Unapoliita jina lake Yesu Kristo kwenye hali yoyote, kwenye hali yoyote ambayo uko ndani, Yesu ushuka na anakutatulia. Kuna hii wimbo niliimba jana kwa ufupi katika TikTok. Niliimba kwa ufupi sana. Niliamuka jana asubuhi na moyo wangu ulikuwa una maswali mengi sana. Nikaanza kuwaza mambo mengi. Nikaanza kuwaza, unajua ukianza kuwaza unawaza, unatoka number 1, unaenda 2, unaenda 3, unaenda 10, unarudi tena namba 1. Unaanza A, B, C, unafika D, unaanza tena ama E ama F, unaanza tena mwanzo. Maana ni maswali ambayo kila mwanadamu anakuanga nayo. Niliwaza jana kwa ufupi sana, nikasikia wimbo ndani yangu kwa umbali sana. Salama, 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 salama. Sikujua vile ninaweza kuenda mbele. Nikafikiria ni nyimbo kama kawaida zile huwa zinakuja nina record. Lakini hiyo ikaendelea kuendelea kusema salama. Nikasema wacha niingie YouTube, nikaingia YouTube nikaandika tu salama, salama. Ndio wimbo ya Pastor Sarah ikakuja, nikaisikiliza, nikakuta moyo wangu umetulia. Maana jina la Yesu unapoliitia lina nguvu. Unapoliitia jina la Yesu linakupatia, yani unachangamka na kila ambacho kilikuwa kinakusumbua ndani ya mawazo, ndani ya roho, ndani ya yani katika maisha yako unakuta utulivu, unakuta utulivu. Mungu ama Yesu ametuliza kila kitu. Na umesikia uko na amani ndani yako, unasikia upendo ambao ulikuwa unatafuta, unasikia amani ya Yesu imejaa ndani ya moyo wako. Ndio maana nikasema ya kwamba Mungu wetu anatutazama pahali tulipo. Tunapofadhaika, tunahangaika, nitafanya nini? Nitaambia nani anisaidie ama anipatie encouragement? Lakini mtu ambaye ako karibu na wewe ni Yesu Kristo. Ni Mungu ako karibu. Unapoitana kila wakati, kila saa, saa yoyote, ako tayari kukujibu. Ndio maana nikafurahia hii wimbo iliponihimiza, nikapata amani ya Yesu Kristo ndani. Jambo la kwanza ama kitu ambacho unaweza kukua nacho moyoni mwako ya kwanza, muita Yesu hata kama uko kwa kitanda. Ukisikia umenyosha mkono haiendi, mtu wa kwanza kumuita ni Yesu. Umesikia umeamuka, mguu imekataa kwenda, huwezi ukatafuta simu, nataka kumuita mtu, nataka kuita mama, nataka kuita ndugu yangu ama mchungaji. Unamuita Yesu, unaita Yesu direct na utapata hiyo mguu imelainika. Ama nitafuta daktari, hapana. Mtu ambaye yuko karibu na wewe ni Yesu.
Jina lako ni jina lenye nguvu Yesu.
Niliposikia hii wimbo nikasikia amani ya Yesu imejaa ndani ya moyo wangu, na nikajua ya kwamba kuna jambo ambalo Mungu alitaka nikapata kusikia kuliitia jina la Yesu Kristo.
Jina lako ni kimbilio Yesu. Hakuna jina lingine kama jina la Yesu.
Ndio maana ninahimiza wewe na mimi, hata wewe kuna jambo ambalo unapitia, umehangaika, umeujiuliza maswali.
Jina lako ni ngao na tena ni kigao.
Kama ni ugonjwa umekuwa nayo kwa muda mrefu, umejiuliza maswali mengi, nitafanya nini?
Ndio maana mwenye haki akilikimbilia yeye huwa salama.
Ita jina la Yesu Kristo na utapata salama ndani yako ya moyo wako. Ndio maana ukiangalia katika heading yangu imesema ya kwamba mtafute Bwana, mtafute na utapata pumziko. Seek him and receive Rest. Unapomtafuta Mungu katika njia ambayo inafaa, katika njia ambayo inatamanika, unapomtafuta Mungu, unapomwangalia, unapomuitanisha, unapomwambia Mungu, ingia katika hii situation yangu, na Mungu atakupatia salama ndani ya moyo wako. Huu wimbo umenibariki sana na ukanipatia amani. Ndio maana nikasema ya kwamba nataka mtu mwingine akapata kuusikia, ili akapate kutoka pale ambapo yuko, pale ambapo amechikunja, pale ambapo anajiuliza maswali mengi. Mungu, ni nini inatendeka kwangu? Ama ni nini ambayo nimefanya ndio maana napitia hii? Ukisikia neno, ukisikia huu wimbo itakwambia salama. Nikiliita jina la Yesu nitakuwa salama. Maana katika magonjwa hakuna mtu mwingine unaweza kumuita. Hata kama ukienda hospitali uko katika kitanda, unaitana juu mbinguni, unamwambia ninakunywa dawa, lakini kwenye hii dawa Yesu Kristo, wewe ndio mponyaji. Maana hakuna dawa yoyote inaweza kuponya kama Yesu hatakuwa ndani, ama kama si Yesu ataingia ndani na ashughulikie hali yako ukapata kupona. Mambo mengi unaona watu wengi huwa wanapitia mambo mengi mpaka unapata mwingine amepata depression. Unasikia watu wanakisema ya kwamba niko na ugonjwa fulani, inatokana na kuwaza ama kuona kama hakuna mtu ambaye ananipenda. Lakini unapomuita Yesu Kristo, unapoita jina lake, unapomuitanisha kutoka juu, Mungu hushuka na anatenda jambo ambalo si la kawaida katika maishani mwetu. Ni Mungu ambaye anayetupenda. Ninapoangalia, ninapoendelea kusoma hivi, kuna verse ambayo nitasoma kwa ufupi ufupi na sitaingia ndani sana, lakini nitasoma nikielezea kidogo tu. Ukiangalia katika Matthew, wengi tumesoma, tunajua hii verse sana. Na ukiangalia Matthew chapter 11 verse 28 verse 30 inasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hii verse inaongea juu ya kila mtu, ya kwamba anasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na mizigo mizito. Mizigo mizito ni magonjwa, mizigo mizito ni hali ambayo tunaipitia ambayo si ya kawaida, kukosa kazi, vitu ambazo tunapitia mingi. Na Yesu anasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Nitawapumzisha. Anasema ya kwamba atawapumzisha. Ndio maana nimesema ya kwamba nikaanzia mwanzo nikasema ya kwamba unapoliitia jina la Yesu kwenye hali yoyote, usiseme mizigo mizito ni watu ambao hawajaokoka. Hapana, ni watu ambao wameokoka, lakini bado kuna mizigo tumepebana, kuna mizigo ambayo tunalilia Mungu akapata kutufungua ndani, akapata kututoa ndani. Wengine wale ambao mizigo, unaona mzigo umekuwa mzito, umekaa kwa muda mrefu haujaolewa, umekaa kwa muda mrefu hujapata kazi, umekaa kwa muda mrefu hakuna kitu chochote kimetendeka katika maishani mwako. Na neno la Mungu linasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote. Hasemi watu ambao hawajaokoka, anasema watu ambao wameokoka. Njooni, njooni nyote. Anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito. Na anasema ya kwamba nami nitawapumzishia. Maana unapoliitia Yesu, unapoliitia jina la Yesu, unapoliitia jina la Yesu, unampatia mzigo wako, unamwambia Yesu, nataka kitu fulani, nataka ufungue njia. Ni mzigo unampatia Yesu. Ndio maana anasema kwamba njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na mizigo mizito, nami nitawapa pumzisho. Na kulemewa na mizigo mizito, wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzishia. Hilo ni neno la Mungu ambalo mizigo ambalo tumepepa, tumeokoka kweli, lakini kuna vitu zingine ambazo ziko ndani yetu, vitu ambazo hazitoki, hazienendi, hazitoki kwa katika maishani mwetu. Ndio maana unaona basi inasema asemi mizigo ya dhambi, mizigo ambazo tumepepana. Tuko katika hali ambayo si ya kawaida, hali ambayo haiondoki. Unaona kama hii kitu imekaa miaka mingi haiendi. Neno la Mungu linasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko, nitawapumzisha. Ni neno la Mungu ambalo linalo linena. Ukiangalia katika verse nasema ya kwamba ukiangalia katika 29 nasema ya kwamba chitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu na moyo na moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Anasema ya kwamba chitieni nira yangu. Ukiangalia ukubwa zaidi ama ukiangalia kitu ambacho kiko katika maishani mwetu, unaona ni kubwa kushinda maisha yako. Lakini Mungu anasema ya kwamba chitieni nira yangu. Anasema ya kwamba tukapate kuchitia nira yake, maana nira yake ni rahisi. Na anasema ya kwamba mzigo wake ni mwepesi, si kama mzigo mzito ambao tunapepa. Mzigo mzito ambao tunapepa, unakuta uko kwa hali umekaa ndani, watu wamekuchekelea kwa muda mwingi, wanasema mambo yako, umeanza kujiuliza mambo mengi, ni nini linatendeka katika maishani mwangu? Ninaomba mimi, ninaomba, ninakesha, lakini hakuna jambo ambalo linatendeka. Neno la Mungu linasema ya kwamba chitieni nira yangu. Anasema ya kwamba tukitia nira yake, maana nira yake, anasema ya kwamba nira yake, anasema chitieni nira yangu, mjifunze kwangu mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Maana ukisongea Yesu anakurahisisha ama anatengeneza hiyo mzigo wako unakuwa mwepesi. Hautakuwa mzito, utakuwa mwepesi. Ni mambo ambayo tunapitia ndani, unachekelewa, unaongelewa mambo, unasemwa mambo ambayo si ya kawaida. Wewe mwenyewe unachikuta ndani yako umeokoka, unachikuta ndani yako unakuta ndani yako moyo umekuwa mzito, unajiuliza maswali miziko, unajiuliza maswali, Mungu, kwa nini mimi ninapitia katika hii njia? Neno la Mungu linasema ya kwamba njoo kwangu nyinyi nyote msumbukao na mizigo mizito, nami nitawapumzishia. Anasema 29, anasema ya kwamba chitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Unapojifunza kwake, unapomtafuta Mungu katika hali ambayo unayopitia, unapomtafuta Mungu kwenye hiyo njia ambayo uko ndani, unapomtafuta Mungu kwa kumtafuta kwa kuomba na kusoma neno lake na kufuata njia zake, utaona Mungu akitenda mambo mengi katika maishani mwetu. Maana Mungu wetu anapotupumzishia mizigo ambazo zimetuandama katika maishani mwetu. Tumeokoka, lakini mizigo zimetuandama. Hizi mizigo ni za foundation ambazo unaona zinakufuata. Unasema unajaribu kufanya kila ambacho unaweza, lakini hizo foundation zimekataa kwenda. Ndio maana unaona neno la Mungu linasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na mizigo mizito, mnaolemewa na mizigo, mnaolemewa. Anasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Ukiangalia katika verse 30 inasema ya kwamba kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Unapomuita Mungu ili akapata kupepea mzigo huu, unamwandama Yesu. Kama ni mwezi huu unamwambia Mungu, nataka hii mzigo ikapata kuniondolea, mzigo ambao nimeongelewa kwa muda mrefu, nimechekelewa kwa muda mrefu, nataka unipumzishie. Na hakika unaponena, unapomngoja Mungu, unapomuitanisha Mungu, Mungu anasema ya kwamba katika neno lake anasema ya kwamba kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Maana atakupumzishia hiyo mzigo ambao umeona ni mzito. Kumtafuta Mungu na atakupatia pumziko. Maana heading inasema ya kwamba mtafute Mungu, naye mtafuta Mungu utapata rest, utapata pumziko. Unapomtafuta kila wakati, unapomwangalia kila wakati, unapomkimbilia kila wakati, utapata pumziko. Maana anasema ya kwamba mtafute Bwana, mtafute yeye, mtafute na utapata pumziko, utapata pumziko. Tukiangalia katika neno lake unaona ya kwamba ukubwa zaidi ya hazina ya kumtafuta Mungu ni ahadi tunayopata kwake. Tunapomtafuta Mungu kuna promise ambazo ametuahidia. Unapomtafuta kuna ahadi ambazo atatupa sisi ambao tunaomtafuta. Ukiangalia pumziko ambayo Mungu anayetupa, tunapoona tumechoka, hata nafsi zetu zimechoka, Na ukiangalia tunapochoka katika hali ambayo tuko ndani, na hapo tusipomuita Mungu ama tusipoitanisha kutoka juu mbinguni, unachoka na unakuta mzigo imekuwa mzito, na nafsi yako inachoka sana, maana huna pa kukimbilia, huna pa kuangalia. Lakini unapoita jina la Yesu, unapomtafuta katika maandiko na kuomba na kumtafuta, na Mungu hupatikana katika njia hiyo. Ukiangalia chanzo ya kupumzika ama ya kupewa mapumziko, ya pumziko ambayo Mungu anatuambia chanzo chake, ama yeye anayeanza chanzo ya pumziko ya nira Yesu, ya pumziko katika maishani mwetu, anatupatia pumziko, na tunapata nira yake ambayo ni rahisi na mzigo wake ambao ni mwepesi katika maishani mwetu, na tunaweza kushinda mambo mengi katika maishani mwetu. Tukiendelea tunajua ya kwamba Yesu anatupenda, anatupenda sana, na anapotupenda anasema ya kwamba tumtafute. Anasema ya kwamba anapenda wale ambao wanaompenda. Anapenda wale ambao wanaompenda, wale ambao wanamtafuta katika neno lake, katika neno lake, kumtafuta na maombi na kumtafuta Mungu. Anasema nini katika maishani mwangu? Unapomtafuta Mungu, unamtafuta Mungu, maana Mungu anataka kujua wewe mwenyewe neno la Mungu linasema ya kwamba hii tunasoma katika Proverbs. Tunasoma katika Proverbs inasema ya kwamba utanitafuta Bwana Mungu utanipata, ukinitafuta na moyo wako wote na nafsi yako. Anasema ya kwamba utakapomtafuta. Angalia heading imesema ya kwamba seek him and receive rest. Unapomtafuta Mungu, maana anasema ya kwamba nawapenda wale ambao wananipenda, na wale ambao wananitafuta kwa bidii watanipata. Hii ni Proverbs 8:17. Anasema kwamba nawapenda wale ambao wananipenda, na wale ambao watanitafuta kwa bidii watanipata. Maana unapomtafuta Mungu kwa jambo fulani, unapomtafuta Mungu, unapomwangalia, ujue ya kwamba kuna kila ambacho natafuta, naamini ya kwamba Mungu atanipa. Anasema ya kwamba nawapenda wale ambao wananitafuta, na wale ambao wananitafuta watanipata. Wanaonitafuta kwa bidii watanipata. Tafuta, soma katika Biblia yako, ni katika Proverbs 8:17. Na anasema ya kwamba utamtafuta Mungu, utamtafuta Mungu kwa njia ambayo wewe mwenyewe unatamani ndani ya moyo wako Mungu apate kuonekana katika maishani mwako. Maana unapomtafuta Mungu ni jambo ambalo linakuumiza ndani ya moyo wako. Maana umechekelewa, umesemewa mambo mengi, umeongelewa mambo mengi. Saa zingine watu ambao wanakusema ukipita karibu nao wanasema huyu bado ako jinsi alivyo, hajabadilika hata kidogo. Unapopita wewe mwenyewe unakaa kama mtu ambaye ametoka, amefriziwa. Yaani umechikunja na umechikunja, maana ukipita karibu nao wanasema ndio huyu bado ako jinsi alivyo, hajaolewa, hajapata kazi, bado anapitia mapito ambayo anapitia. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba nawapenda wale ambao wananipenda. Anasema nawapenda wale ambao wananipenda, na wale ambao wananitafuta kwa bidii watanipata. Mtafute Mungu. Tafuta Mungu katika neno lake. Tafuta Mungu katika kuomba. Tafuta Mungu katika kufunga. Tafuta Mungu kwa njia yoyote, na utaona Mungu akiitika. Maana anasema ya kwamba mzigo wake ni mwepesi. Anasema mzigo wake ni mwepesi, na anasema ya kwamba nira yake ni rahisi. Unapomtafuta, unapomwangalia, unapomfuatilia Yesu, unapoangalia, mimi husema kila Neno la Mungu limepepa kila kitu ambacho tunahitaji. Unapoona umelemewa kabisa, maana mwanadamu ni mwanadamu, unaweza kumwambia, ukimwambia, ukimwambia na ukimwambia kila wakati anachoka. Lakini Yesu ukimwambia ninataka kitu fulani, ukishikilia nataka hii kitu, Mungu atatenda. Maana anasema ya kwamba nawapenda wale ambao wananipenda, na anasema ya kwamba na wale ambao wanaonitafuta watanipata. Tukiangalia katika kitabu kingine, ukifungua katika ninasoma tu kwa ufupi ufupi, angalia katika Biblia yako hizo basi ambazo nimeandika katika screen. Ukiangalia ingine katika Deuteronomy 4:29 inasema ya kwamba huyu ananena juu ya Mungu ambaye unapomtafuta Mungu, anasema ya kwamba utamtafuta Bwana Mungu utampata ukimtafuta na moyo wako wote na nafsi yako yote. Unapomtafuta Mungu kwa moyo wako, unapodharau madharau ambayo unaona watu wanakudharau, unapopuuza mambo ama maneno ambayo watu wananena juu yako, maana mwanadamu ni mwanadamu, anaweza kupenda. Nilisema ya kwamba kuna wakati nilisema ya kwamba unaweza kumuomba fare siku ya kwanza, siku ya pili unamwambia naenda kutafuta kazi, siku ya tatu, siku ya nne atachoka. Lakini Yesu ukimuitisha kila wakati, kila saa, kila dakika, unamuona akitenda, maana ni mwaminifu. Anasema ya kwamba yeye ni mwaminifu kwa kila ambacho wewe ni mtoto wake, kwa kila ambacho utaitisha atatenda kulingana na neno ambalo ametupatia katika Biblia, maana ni ahadi ambayo ameandika katika Biblia. Unapofuata neno la Mungu na unaomba kulingana na neno la Mungu, atatenda jinsi alivyosema. Na anasema ya kwamba unapomtafuta Mungu utampata. Ukimtafuta kwa moyo wako utampata. Ukimtafuta kwa moyo wako na kwa roho yako yote utampata. Kumbuka nimesema ya kwamba katika heading nimeandika ya kwamba seek him and receive rest. Unapomtafuta Mungu, unapomtafuta yeye utapata pumziko, maana ni Mungu anayetupenda na upendo ambao si wa kawaida. Ni Mungu anayetupenda, hachoki nasi tunapomuitanisha. Maana ukikumbuka ya kwamba anasema ya kwamba alitupenda. Ukisoma John 3:16 anasema ya kwamba kwa maana hii, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ndio upendo ule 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 ambao anapokuangalia anajua ya kwamba nilikupenda ili ukapata kutoka katika hali ambayo uko katika wakati wa sasa. Alikupenda. Ndio maana anapokuangalia katika hali hiyo, anataka umtafute, anataka umuite, anataka umwambie nataka Bwana ukapata kuingilia katika hali yangu. Inaweza kukua, nimekuwa katika hali kwa muda mrefu, lakini Yesu ninapokutafuta nipatie pumziko, nipatie pumzisho. Na Mungu atakupatia jinsi anavyosema kwamba atakupatia pumzisho la milele. Ukiangalia anasema kwamba uliza nawe utapata. Anasema ukapata kumuuliza chochote ambacho unachokitaka. Hii inapatikana katika Luke 11:9 verse to 10. Anasema ya kwamba uliza, anasema ya kwamba uliza nawe utapewa. Anasema ya kwamba tafuta nawe utapata. Na anasema ya kwamba pisha nawe utafunguliwa. Inapatikana katika kitabu cha Luke 11:9 to 11. Anasema ya kwamba uliza, uliza. Umemuuliza Mungu nini? Umemuuliza ninataka nini? Mungu akakataa. Na kwamba unasema ya kwamba unapomtafuta kwa bidii, usimtafute siku moja, usimtafute sekunde, usimtafute, mtafute kila siku. Maana anasema ya kwamba wanaonitafuta kwa mioyo yao zetu, wanaonitafuta kwa bidii. Anasema wanaonitafuta kwa bidii watanipata. Itabidi unamtafuta, umemwomba, unaona hajatenda. Itabidi ukapata kuongeza nguvu za kumtafuta ili Mungu akapata kutenda. Maana anasema ya kwamba wanaonitafuta kwa mioyo yao na wanaonitafuta kwa bidii watanipata. Itabidi ukapata kuongeza, kama ni kuamka usiku ukapata kuongeza maombi ya usiku kumtafuta Mungu. Kama ni mchana utaomba mchana, lakini usiku uamke usiku wa manane ukapata kuitanisha kutoka juu. Maana anasema kwamba wana ambao wananitafuta kwa bidii, wale ambao unaona wanaomba kila wakati, Kwanza maombi ambayo inakuwa na nguvu ni maombi ya usiku. Inakuwa ya nguvu kushinda mchana, maana usiku una arrange vitu zako za mchana wa leo kutoka saa hii mpaka jioni. Ukiamuka usiku unaanza kupanga vile siku yako itakuwa. Unaanza usiku wa manane. Una cancel vitu ambazo unataka kucancel. Unaambia Mungu nataka unifanyie hivi. Maana umeomba usiku, mchana yako hautashinda ukilia kwa wingi, lakini ukimlilia Mungu usiku, ukatae kulala, Mungu ataonekana. Maana umemtafuta kwa bidii. Si maombi ya kusema siku moja ama unaomba Mungu nisaidie nipate kazi. Maombi ya kuamka asubuhi, umeamka umelala usiku yote, unaamka asubuhi unasema Mungu nataka kazi, nataka unipatie kazi. Anasema ya kwamba wale ambao wananitafuta kwa bidii, wale ambao wananitafuta kwa bidii, anasema ya kwamba wataniona. Ukiangalia hiyo inapatikana, anasema ya kwamba katika Luke 11:9-10, anasema ya kwamba uliza nawe utapewa. Anasema ya kwamba tafuta nawe utapata, pisha nawe utafunguliwa. Ni neno ambalo Mungu wetu ananena. Unaposoma neno kama hili, mtafute mchana na usiku, na ukapata. Unapomtafuta usiku, ondoka ukamwambia Mungu, ninaenda kutafuta kazi, nimekutafuta usiku na umesema kwamba nikikutafuta nitakupata. Ninaondoka, ninaenda kazini, nienda mbele yangu, na utaona kila ambacho Mungu atatenda katika maishani mwako. Ukiangalia verse ingine iko katika Jeremiah 29 verse 13, inasema ya kwamba utanitafuta mimi utanipata, utanitafuta kwa moyo wako wote. Ili neno limerudia, kutafuta kwa moyo wako wote. Anasema kwamba utanitafuta mimi utanipata. Huyu ni Mungu anasema utanitafuta utanipata. Na anasema ya kwamba utanitafuta kwa moyo wako wote utanipata. Angalia katika Jeremiah 29 verse 13. Ukiangalia ya mwisho ninamalizia, maana hii message ni ngumu, nimesoma tu kwa katika kipengele moja ya kusema ya kwamba mtafute yeye na utapata pumziko. Nimesoma kipengele ya kwanza, kipengele ya pili nitasoma katika peji yangu kesho. Kipengele ya pili ya kumtafuta Mungu na utapata pumziko ama utapata rest. Ukiangalia nikimalizia ya kwamba kwa haya mambo yote ambayo nimeongea, kitu ambacho ni cha muhimu unapoomba ni imani. Imani inakusongesha karibu na Mungu. Unapoomba, imani yako itakusongesha karibu na Mungu. Maana umesoma, umeamini Mungu atatenda. Na imani ndiyo itakufanya Mungu akapata kukaribia. Umeomba, umemtafuta kwa bidii. Umefunga, umeomba, umemtafuta kwa bidii. Sasa hapa mwisho mwisho ni kuweka imani. Imani ndiyo itafanya Mungu akapata kusongea. Maana unapoomba utamwambia Mungu, nimeomba sasa na ninaamini utatenda jinsi ambavyo umesema katika neno lako, jinsi ambavyo umenipromise katika neno lako, na unaenda kwa imani na Mungu atasonga karibu, maana imani yako ndio itamfanya Mungu akapata kusonga karibu nawe na kupata makazi. Mungu atasonga karibu na wewe. Na unaposongea karibu na Mungu, kuna vitu ambazo Mungu atafanya katika maishani mwako. Imani inasongesha Mungu karibu nawe. Na Mungu anaposongesha imani yako, Mungu inaposongesha Mungu karibu na wewe, kupata makazi kwa Mungu ni kusikia Mungu sauti yake na kunyenyekea ama kupendeza. Na Mungu anapendeza, anapendeza unapomtumainia. Na maamuzi yako ambayo umesoma katika neno, umesoma maamuzi yako ambayo unaamua ya kwamba nimemtumainia Mungu, najua atatenda kila ambacho nimemwambia. Anasema ya kwamba maamuzi ya maandiko inayoandikwa ni mipango, ni uaminifu na kutii. Kwa maana, kwa nini? Kuna maandiko ambayo umesoma, umeamini ndani yako Mungu atatenda. Na maandiko hayo alivyoandika, mipango ambayo Mungu amekupangia, uaminifu wako na kutii kwako, Mungu atatenda kile ambacho amesema. Tukutana kesho, ninasoma kipengele ya pili ambayo inasema ya kwamba Wednesday kesho, seeking God keeps life. Unapomtafuta Mungu anakupa uzima. Hiyo ni kipengele ya pili. Nimesoma kipengele ya kwanza ambayo ya kumtafuta Mungu. Ya kumtafuta Mungu. Nimesoma kipengele ya kwanza ambayo inasema ya kwamba seek him and receive rest. Na hii ingine inasema ya kwamba kipengele ya pili ambayo nitasoma kesho inasema ya kwamba seeking God, ukimtafuta Mungu utapata uzima, ama utapata uzima, ama utapata uzima, utapata uzima katika maishani mwangu. Ni kipengele ya pili ambayo nitasoma katika pechi yangu. Nifuatilie katika pechi yangu. Pechi yangu ninaitwa Favor J, Favor J Judith. Ukitafuta tu Fair J, ukiona nimeweka profile ya church usishuku sana, ama ukihangaika sana, hiyo ni church. Hata hiyo church ukifuatilia, ukikukulu utaipata, uingie ndani upate mafunzo ambayo unahitaji katika maishani mwako, mafunzo ambayo utahitaji, maana ukisikiliza utasongea karibu. Leo tuko na Deliverance Church ya Mountain Deliverance Church Nakuru. Ukifuatilia tafuta Kukul Mountain of Deliverance Church Nakuru. Kuna mchungaji Rev Mark Ketan akona anaanza service inaanza saa 3. Fuatilia hayo mahubiri. Kama uko na Nakuru, kimbia mbio ukapata kuingia katika Deliverance Service. Na kitu ambacho mchungaji anatuambianga kila wakati iko chini ya mchungaji mtumishi wa Mungu ambaye amekuja hapa Nairobi, Oracle, Dr. Oracle, ambayo ako hapa Nairobi katika hapa katika Ngara. Ukikukul Mountain of Deliverance Church Nairobi itakuleta mpaka kanisani, itakuleta kama mpaka kwa keti. Huyo ndio mchungaji ambaye ni senior pastor ambaye ako katika hizi kanisa mbili, ako hapa Nairobi, ako Nairobi, na tunashukuru Mungu maana amekuja Nairobi kwa ajili ya kazi ya Mungu, maana tunajua ya kwamba kuna lengo ambalo Mungu alimleta katika Nairobi. Nashangaa huwa kila wakati nikimalizia katika mahubiri yangu huwa natacha mchungaji. Wanashangaa kwa nini, lakini ni upendo wa Mungu ambao tunafurahia jinsi ambavyo Mungu amemleta Nairobi. Wale ambao tuko Nairobi tunashukuru Mungu, tukimsaluti, tukimwambia Mungu asante kwa ajili ya mchungaji Dr. Oroko, maana anatakiwa na wengi. Hata Nakuru, watu ambao Nakuru kila wakati, unajua ukipost wanasema tulimnyang'anya, mlitunyang'anya mchungaji wetu. Lakini mchungaji ako Nairobi kwa lengo la Mungu, ako na assignment ambayo Mungu amempatia katika nchi, katika Nairobi hapa, ili akapata kufikia wengi kwa neno la Mungu. Kwa neno la Mungu ukimsikiza huwa ana teach, huwa ana teach kwanza. Unamsikiza anakuteach kwanza before aingia katika deliverance, ama unasikia neno limeingia. Huwa anafundisha sana kwa undani, na mimi napenda hivyo sana. Ukimsikia, ukisearch Favored J Judith, ukipata hiyo, ukiona hiyo church, nimeweka nini profile ya church, ingia ndani ili tukapate kubarikiwa wote pamoja katika neno la Mungu, katika mahubiri. Maana hili ni neno la Mungu ambalo tunasema, tunanena, tunasema mimi upenda kulisema, upenda kulinena, na upenda kuni encourage. Nikiona ninavuka pahali kidogo, ninapenda kuambia mwingine, pitia hapa utavuka jinsi ambavyo nilivyovuka. Maana machozi wote tunalia. Kuna mambo ambayo mpaka Mungu avunje pole pole. Ni mimi useme ya kwamba ukisikia tukishare link ya deliverance, mchungaji useme ya kwamba deliverance ni kila siku, maana tumeokoka kweli, tumeokoka, lakini kuna mambo ambayo yametufunga, Hatuwezi tukafanya kazi ya Mungu, hatuwezi tukaenda chachi kwa mikutano. Hiyo ndio mambo ambayo inaita, unasikia mchungaji anasema deliverance. Na deliverance inakuwa kila siku, kila siku, kila siku mpaka Mungu ang'oe hizo vitu zote zitoke ndani, kusipoolewa, kusipopata kazi, kumagonjwa ambayo zinazokuandama za ancestral. Unaona hizo vitu ambazo zinakufuata, umeokoka kweli, lakini kuna mambo ambazo zimefunga poverty. Unaona umaskini ambao jinsi ambavyo mama yako alipitia hali ngumu, hata wewe umeolewa unapitia katika hiyo hali. Hizo ndio mambo ninasema, hizo ndio mambo mchungaji anafunza, mambo ambayo umeokoka kweli, umemkiri Yesu, Roho wa Mungu ako ndani yako, lakini kuna hali ambayo unapitia si ya kawaida. Hiyo ndio unaonanga mchungaji anasema ni deliverance service. Na ukienda hapo deliverance service, Mungu anang'oa kila moja kwa moja. Hauwezi ukakuwa deliverance siku moja. Anang'oa kila moja, anang'oa, anang'oa, anang'oa. Anang'oa tabia ya kale ambayo umeokoka nayo, bado unasema mimi ni Mjaluo, mimi ni Mluya, mimi ni Mgani. Hiyo ndio tunasema deliverance. Anang'oa hiyo roho ya ukabila. Unapoona kama wanasiasa, unaona kama wengine wanafanya mambo ambayo si ya kawaida. Hizo ndio vitu ambazo tunatoka ndani. Ukitoka ndani, Mungu anaanza kuangazia. Ndio maana umeona nikisema ya kwanza ya kwamba nimesema ya kwamba tafuta Mungu. Amesema ya kwamba katika Mathew akasema ya kwamba ukisoma katika Mathew 11:28 akasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote ambao mko na mmelemewa na mizigo mizito. Hilo neno si lile ambalo ni watu ambao wa ulimwengu, ni watu ambao wameokoka. Kuna mizigo ambazo tumepepana ambazo haziishi. Ndio maana nimesema ya kwamba ukikukul favor J Judith, ukiingia ndani hapo tutasemezana kidogo, na ukifuatilia hiyo profile yangu ukikukul, hata kama utaki kukucha church, lakini kukul alafu ukapate kuingia ndani ya hiyo page, ukapata mchungaji anakuwa online kila wakati, ukapata kumfuatilia. Ukimfuatilia kuna mahubiri iko tu, ama ukitaka kumtafuta mtafuta YouTube, anaitwa Rev Francis Mwangi Oracle. Ukimfuatilia tu utajua mambo mengi na utajua ni nini ambacho Biblia inasema ya kwamba mizigo mizito ndani yako. Utajua ni nini ambaye nimeokoka na mbona hii kitu inanifuatilia. Kama wengi unaona, wengi unashika mimba, umeokoka unashika mimba inatoka, wengine unazaa mtoto anamaliza miezi mingapi inatoka. Ukifuatilia mchungaji utajua ni nini ninasema. Ndio hii mambo unasikia inasema ya kwamba deliverance, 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 ukombozi. Ndio hizo mambo zote za deliverance. Ukimfuatilia anakuanga kwa hata kama hayuko online utampata YouTube, anaitwa Rev Francis Mwangi Oracle. Ukimfuatilia utajua ni nini inakusumbua kila wakati. Umeokoka? Tunajua tumeokoka. Hata mimi nimeokoka, lakini kuna vitu Mungu anang'oa pole pole. Anang'oa moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja. Na akimaliza kudeliver mimi, hautaniona kama jinsi nilivyo, utaona Judy mwingine, maana nitakuwa level ambayo si ya kawaida. Hiyo ndio sasa tunasema ukombozi. Mbarikiwa sana. Wacha tuimbe wimbo ambao ni wa Sara wa mwisho, ambao unasema ya kwamba nimekuja kusema. Sema. Sema nimekuja kusema sana. He. Ehe.
Oh, nimekuja kusema asante.
Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante.
Oh, nimekuja kusema asante.
Nimekuja kusema asante. Sema. Sema asante umeamka asubuhi.
Asante kwa wema wako na fadhili zako Baba.
Nimekuja kusema asante.
Sema, mimi nimekuja kusema asante.
Asante. Nimekuja kusema asante.
Sema asante.
Asante. Asante.
Oh, nimekuja.
Nifuatilie katika peji yangu kesho. Nitakuwa nikiongea juu ya Seeking God Gives Life. Unapomtafuta Mungu atakupa uzima. Unapomtafuta Mungu anakupa uzima. Kesho katika peji yangu ni kipengele ya pili. Kipengele ya tatu itakuwa next week on Tuesday. Tukutane hapa, wale ambao mtanifuatilia nikitoka nitakuwa next week on Tuesday nitakuwa nikiongea kipengele ya tatu ambayo ya kumtafuta Mungu. Mungu atafanya nini juu yako? Maana leo nimenena juu ya kumtafuta Mungu, atakupa pumziko ama atakupatia rest. Seek him and receive rest. Mtafuta Mungu atakupa pumziko. Na kesho nitakuwa nikinena juu ya seeking God gives life. Utakapomtafuta Mungu utapata uzima. Hizi ni vipengele 10 ambazo nitakuwa nikienda moja kwa moja, alafu tutakuja kwa main message. Tutakapokuja kwa main message after nikimaliza vipengele zote, tuone Mungu anataka tufanye nini. Mbarikiwa sana. Nimeona wale ambao mmekuwa online na washukuru. Nimeona Pastor Elisha kutoka UK, nimeona Magi Akizo, nimeona Annie Njenga, nimeona Phyllis. Mungu akapata kuwabariki sana kwa online na wote ambao mmekuwa online. Mungu akawabariki, maana ninaheshimika ninaponena nikiona amen yako, ninapoona like yako, najua ya kwamba Mungu anatenda jambo. Maana ukiingia katika online ukuta unajiongelesha wewe peke yako, ni kitu ambacho kinashtua sana, lakini ninapokuona online ninaheshimika, ninakupikia saluti nikisema ya kwamba Mungu akubariki na azidi kukubariki sana tunapoendelea kumsema Yesu ama kumuinua Yesu katika nyimbo, katika neno lake, katika kila kitu ambacho unasema. Unapomuinua Mungu juu mbinguni, kuna mambo, yani kuna mesha inaongezeka mbinguni, maana umemtacha Mungu hapa chini. Maana kuna mtu ambaye amesikia neno kidogo na amebarikiwa, na kuna uongezeko, ameamini Mungu anaweza kunitendea hivi nikimtafuta ama nikimwamini, nikisoma neno lake. Kuna uongezeko katika anga la Mungu, maana umemwamini Mungu. Unasema kumbe nikiomba hivi, hata bila ambavyo nimechekelewa, nimekataliwa, ama umetoka kwa familia, umedivorce, bwanako amekudivorce, ama bibi yako amekudivorce, kumbe naweza kumtafuta Mungu akapata kutenda tena. Ni changamoto ambazo tuko katika duniani, lakini unajua kwamba unapomtafuta tena Mungu anatenda. Mbarikiwa sana, muwe na siku njema ambayo imejaa baraka. Tukutana kesho katika peji yangu. Amen.